Alhamisi ya wiki hii kulikuwa kunafanyika baby shower ya Tanasha ambayo ilifanyika hapa jijini Dar es Salaam kwenye hoteli ya Coral Beach, au sio? Sasa mengi yamejiri, unafahamu tena mastaa kibao ambao walimwagika pale kwenda kushow love. Kuna kina Wolper, kina Irene Uwoya, Shilole, Tanasha mwenyewe, Diamond, lakini Mbosso, Lava Lava, Rayvanny na familia nyingine ya WCB, au sio? Yes, bibi yake Tanasha vile vile leo ameweza kuhudhuria na tunaweza kusema ndo kwa mara ya kwanza. Yani huyu ni bibi wa Tanasha, bibi mzazi wa mama wa mama yake na Tanasha, umeona?
Mama Tanasha mdogo.
Lakini ukimwona bado kama umri bado unadai hivi, yani bado hajazeeka kabisa. So naye ameweza kuhudhuria kwenye baby shower hii. So imekuwa ni party fulani hivi amazing kabisa, au sio? Lakini matukio kama unafahamu waga yakosekani kwenye ma event kama haya. Kuna matukio mengine ambayo huwa tu lazima yatazungumzwa na kuwa yana take over huko social media. Sasa jambo la kwanza ni Shilole kuweza kutengua kauli yake leo kwa mara ya kwanza. Unafahamu Shilole amekuwa ni mtu ambaye anamkubali Zari the Boss Lady muda mrefu sana, na kuna kipindi alikuwa anazungumza mpaka kwenye interviews nyingi sana, hata sisi wenyewe tushawahi kufanya naye interview, akaweza kusema kwamba yeye hajaikubali, hajaipa, yani moyoni mwake couple ya Tanasha na Diamond kwake hai make sense kama Zari, couple ya Zari na Diamond, umeona? So na siku zote amekuwa akijaribu kumtetea ama kumdefend Zari the Boss Lady, na utakumbuka hata hivi karibuni aliweza kuweka comment kwenye page ya Zari, Zari naye akamjibu, Team Zari wakasema okay, right now ni muda wa kumsupport Shilole. Sasa leo ameweza kutengua kauli yake kwa mara ya kwanza kabisa kupitia baby shower hii, ambapo ameweza kusema yeye mwenyewe kabisa kwa mara ya kwanza anasema naikubali hii couple ya Diamond na Tanasha. Unaelewa zile?
Na akaongezea kwamba nawapenda. Jamani mnanivutia sana. So ni kweli Shilole bwana leo imekuwa surprise kidogo, unajua kwa sababu kwa muda mrefu amekuwa upande wa Mama T, lakini leo tunaona kabisa amefungua moyoni. Unajua inafika wakati mapenzi yanakuja tu kama chafya, yanakuja ghafla kama chafya. So Shilole ameweka wazi kwamba anawakubali sana na amemsifia Tanasha, lakini pia akamshauri kuhusu malezi ya mtoto. Amesema yeye mwanawe wa kwanza alimzaa akiwa na umri wa miaka 14 na akanyonya kwa miaka miwili alimnyonyesha. So akamwambia mtoto bwana sio kama toi, lazima kidogo apate yale maziwa ya mama kwa muda mrefu zaidi. So alimshauri Tanasha pindi akimzaa mwanae basi ampatie huduma sahihi. Lakini bwana, cha ajabu watu wanamdisi Shilole nguo alovaa ya blue, kwamba mule kwenye hafla ile wote wapiga nyeupe alafu yeye kapiga blue. Vipi?
Sasa kwa sababu mtoto ni wa kiume, unajua zile, kwa hiyo amevaa rangi ya blue, ingawa pengine wao dressing code ni nyeupe, ila yeye kapiga blue. Anaweza akajitetea kwa engo hiyo kwamba mtoto ni wa kiume, kwa hivyo rangi ya blue ina represent ama inawakilisha mtoto wa kiume. That's why ameamua kupigilia rangi hiyo. So inaweza kawa ni issue nyingine kama tu kulikuwa kuna ulazima ama dressing code kama ilivyotolewa ni white, na yeye mwenyewe akaamua kujipigia blue. Of course, yes, anaweza akajitetea kwa njia kama hiyo. Sasa ukiacha la Shilole, kuna lingine kubwa ambalo linazungumzwa sasa hivi kuhusiana na vazi la Vera Sidika, mrembo kutoka nchini Kenya, ambaye naye vile vile leo alikuwa pale kwenye baby shower hii na mpenzi wake Jimmy Chansa kutokea Tanzania. Unafahamu Vera amekuwa na ushikaji wa karibu sana na Tanasha hivi karibuni. Sio wenyewe tumejua mara ya kwanza kabisa baada ya Vera kuweza kumpost, yes, Tanasha baada ya kukutana kwenye birthday ya jamaa mmoja ambaye ni rafiki yao. So yeye mwenyewe aliweza kuonesha hapo kabisa anamkubali. Unajua kuna ka video fulani walishoot na tukaweza kukuwekea hii story hapa SNS. So leo alienda kama kumsupport kwa sababu unafahamu Vera Sidika yupo Dar es Salaam, hajaondoka, yupo na mpenzi wake hapa hapa Dar es Salaam, na wana muda kama siku kadhaa hivi zimekatika wako hapa Bongo. Yes, sasa kinacho trend ama kinachozungumziwa sana kuhusu yeye kwenye baby shower hii ni vazi ambalo Vera Sidika amelivaa. Pengine ni uzungu mwingi sana wa Bongo wameona kama this is too much. Unajua zile kwamba vazi transparent linaonyesha kila kitu ndani. Ni kama Kiswahili rahisi, tusitumie uzungu mwingi. Kiswahili rahisi ili mtu aelewe, ni kama unajua neti ambayo ina yani unajua neti lakini neti ina matundu madogo madogo. Sasa ina matundu makubwa alafu unaweza
Neti za kuvulia samaki.
kuvulia
Samaki wale wadogo wadogo wale. Wataelewa nadhani. Neti ile nyavu ya samaki wadogo wadogo wale kauzu dagaa wale.
labda tuseme hivyo nyavu ili tusiachane hapo, twende sawa. Sasa unajua tena nyavu ukivaa, nyavu ikatengenezwa kama vazi afu kaivaa, obviously vazi la ndani kwa maana ya Sijui vazi gani, vazi tunahitaji chu?
Vazi la ndani, underwear.
Basi underwear inakuwa inaonekana kabisa, na hata hizi sidiria ambayo alikuwa ameivaa ilikuwa inaonekana. So yeye mwenyewe anaona kabisa yupo comfortable, kwa sababu ukiangalia kwenye mapaja tattoo zile zinaonekana nini, unajua, afu ana noma kabisa. Ameingia kwenye baby shower hii, na wabongo sasa hivi nimeona hiyo picha inazungumziwa, pengine wengi wanaona kama imekuwa too much sana bwana, mbona kama umejianika sana, lakini naweza kusema ni fashion tu, unajua tena maisha ya kisasa.
Wote wanasemaje? Bwana Vera, wewe lazima ujue kwamba hii ni sherehe, ni shughuli gani? Hii ni baby shower. So mara nyingi mavazi ya baby shower sio yale kibongobongo tulivyozoea tamaduni nini. Katika shughuli kama hizi mara nyingi mavazi ambayo wanavaa wageni au watu husika si yale. So wanasema kwamba Vera amezingua kuvaa nguo kama ile, unajua zile. So ni sawa sawa na kwamba eti mtu avae labda baibui afu ende disco. Umeelewa hiyo? Upige baibui afu uingie disco. Kwa hiyo inakuwa si vazi la mahala husika. Sasa yeye kapiga ile vitu fulani vile vizito kweli kweli, yani, lakini shughuli yenyewe ni hiyo baby shower. So nasema kwamba hajaendana sana. Ukiangalia kweli mzigo umeshona pale. Upaja upajani kweli nimeushuhudia kwa macho yangu. Kuna sehemu kama vile anakanyaga katika kwenye ngazi hivi, hivi anapokanyaga vile, ule upaja unatingishika upaja hivi yani. Mtihani uje.
Kijana anakupa mitihani. Vera Sidika amekuja kuwatega watu, au sio?
Kwa mwezi mtukufu she saumu ameshatengua tayari we.
Watu washatengua somo. So imekuwa ni issue kubwa ambayo inazungumziwa. Sijui pengine wewe mwana Essence utakuwa na mtazamo gani kuhusiana na vazi la Vera Sidika, kwa sababu inawezekana kweli ni uzungu, unajua, na kwa style yake ameamua kupigilia vile kwenda na fashion na nini, lakini je, pale ilikuwa ni maeneo sahihi kupiga vile? Of course aliweza kufuata vigezo vya rangi na ni dressing code alipatia, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni white, lakini masuala yale ya kuoneshana upaja tena ilikuwa kidogo inaleta changamoto, unajua tunazungumzia mtoto alafu tena wanaume wanategeka, sasa inakuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini yes, unanyongeza?
Au utakuwa kwanza.
No, nilikuwa nataka niame hapa tuende kwenye nani nyingine.
Haya basi ama afu tutaongezea mbeleni.
Sawa, kingine ni kwamba wakina mtu kama wao pale wameonyesha kabisa jinsi gani pengine yupo close na Tanasha. Unajua zile leo watu wameonekana wanamkubali sana, ku show love la kutosha kwa Tanasha Donna, unajua zile kama nilivyosema Wolper. Lakini kingine ambacho kimezungumzwa zaidi ni Irene Uwoya na Lava Lava. Utakumbuka Lava Lava na Irene Uwoya kwenye 707 kuna video ambayo vile vile ilisambaa mtandaoni ikionekana like unajua zile wanaagana, lakini ni watu ambao wana connect sana, pengine wana bond sasa hivi, ushikaji umekuwa mwingi, wana ushikaji fulani hivi wa karibu sana. The same as leo wamekaa karibu sana, kwa kuna uwana fulani ama ushikaji fulani ambao unazidi kuzaliwa ama kunoga kati ya Uwoya na Lava Lava siku hadi siku.
Ya, umekuwa karibu sana leo. Yaani mwanzo mwisho wa sherehe wanacheka pamoja pale nini. Lakini fresh, unajua mwisho wa siku lazima urafiki uwepo, watu washerekee pamoja, na kikweli ukiwacheki kina Lava Lava kina Mbosso walikuwa karibu sana. Lakini umesema issue ya Wolper kuwa karibu na Tanasha. Amemposti kabisa unajua Instagram. Akaandika aka mona kadada kaoneni huko huko Insta live ni kafaya. Basi tupo hapa tuna amani. Sio kamsifia Tanasha kwamba mumuone huko kwa Insta live, lakini ni kafaya, ni kamoto kweli kweli yani. Basi tupo hapa tuna amani. Naona kabisa ameposti Instagram na kumsifia Tanasha kwamba mambo yake si mchezo, yuko fire kweli kweli yani. Mtaishia kumuona huko Insta, lakini mkimuona live si mchezo, moto na waka. Lakini bwana Mondi alikuwa na wasaa wa kuzungumza yeye na Tanasha pale baada ya kupewa zawadi zile nini, ilibidi wale baba na mama wa mtoto mtarajiwa wazungumze machache. Yaani Mondi na Tanasha kushukuru wageni na kushukuru tukio zima. Mondi bwana anasema yeye ambacho kinamvutia kwa Tanasha hapendi, yani si mwanamke wa majungu majungu huko mtandaoni, vijembe huko Insta, yani yeye si mwanamke wa hivyo. Moja kati ya kitu ambacho Mondi kinamfanya yani ampende Tanasha, amuone tofauti, si mwanamke wa majungu, vijembe, umbea huko Instagram, si mwanamke wa mitandao. So anasema kwamba hicho ni kitu ambacho kinamfurahisha sana kwa Tanasha na anapenda anavyoishi maisha yake. Yaani mtu ambaye yani anaishi maisha yake, si yule labda leo utamwona labda mtandaoni kaandika kijembe, labda kaandika kitu fulani umbea kwenye mitandao, hayuko hivyo. Umeona? Amemsifia sana leo mzee baba.
Sawa, lakini lingine la Wolper vile vile ni kama amekazia kile kitu ambacho alikiongea Esma Platnumz na Mama Diamond siku anafanya interview pale Wasafi. Walisema kwamba Tanasha amekuwa sio mtu wa kupenda penda hizo show off, kwa maana ya kwamba kujisnap, unajua zile watu wengi sana wa nyumba ya Mbezi Beach hawaelewi, hata kuna baadhi ya engo hawazielewi kwa sababu tu Tanasha pengine amekuwa sio mtu ambaye anapenda sana kushare huko social media. So Wolper wakati amepewa nafasi ya kuongea aliweza kugusia akasema kwamba naamini utakuwa mama mzuri kwa sababu design kama nyumba yenu kuna baadhi ya maeneo hata Snapchat hatujawahi kuyaona pengine yakipostiwa, hatuyajui. So alikuwa pengine anazungumza kile kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na kina Esma, ni kama tu kumsifia ama kumjaza Tanasha. So sijui kama ameamua kumsifia kweli kutoka rohoni ama ni leo tu kwa sababu pengine ana vibe na nini, sometimes wanatumia vitu, lakini hopefully tunajua anamaanisha kile ambacho anakiongea, kwa sababu utaelewa ukaribu wa Wolper na familia ya WCB uko muda mrefu sana na amekuwa anasapotiana kwenye vitu vingi sana. So usishangai kwa Wolper kuweza kumzungumzia vizuri Tanasha, the same as Diamond ambaye anamuita kama bosi wake.
Sijamuona aga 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 umeniteka.
Dudula Yuyu. Dudula Yuyu bwana leo kakosekana bwana. Sijui pengine inawezekana pengine labda aliingia kimya kimya watu hawajamuona, lakini sijui inawezekana pengine alikuwepo na hajaonekana au pengine kawa busy kidogo.
Busy wa ngoma zinambana, labda yuko studio anafanya ngoma nyingine.
I don't know man.
Inawezekana labda yuko busy na kazi, anarekodi.
Anyways, share mtazamo wako kuhusiana na haya yote kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.